Jumanne tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema sababu kushuka kwa Gwambi na Ihefu JKT. Boko anika siri ya ufungaji bora VPL. Na hapa katika gazeti hili kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara 2020 2021. Kuweza kuufahamu vizuri kabisa, nunua gazeti lako hili la Mwananchi Jumanne tarehe 30 tarehe 20 mwezi wa 7 2021 ili kuweza kufahamu vizuri msimamo huu ambao unaonyesha Simba Sports Club ndio bingwa ikifuatiwa na Dar es Salaam Young Africans katika nafasi ya pili, Azam FC nafasi ya tatu na Biashara United nafasi ya nne. Hao ndio wakiwa wawakilishi wetu wa kimataifa. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema KMC wavunja kambi baada ya ligi kuu bara kumalizika. Ni wana Kino Boys Kinondoni wakivunja kambi baada ya ligi kuu kumalizika wakienda mapumziko. Azam wasajili mshambuliaji mzoefu kutoka Zanaco. Ni Azam FC wakitangaza tena mchezaji mwingine kutoka Zambia wakimsajili kwa ajili ya kujiwinda na ligi kuu Tanzania bara msimu ujao na michuano ya kimataifa. Ikumbuke tu kuwa Azam FC msimu huu itaiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho. Rais wa Zanzibar avutia washiriki NMB 5K Run 2021. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba jitabiria makubwa Kigoma. Manara atamba anakwenda kutegua mitego huku Gomez akiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani kabisa katika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe tarehe 20 mwezi wa 7 2021. Yanga yafunguka sare ziliwamaliza. Habari nyingine nasema Arsenal hatihati kumnasa Locatelli. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakishangilia kwa kumuinua kocha wao juu, huu ni Didier Gomes, kwa baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ina maana kuwa wakimpongeza kwa kazi nzuri ambayo ameweza kufanya hadi timu hiyo imeweza kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema sababu JKT Tanzania Ihefu Gwambi na kushuka daraja hizi. Basi kuzijua sababu hizo nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine nasema Azam FC yanasa kifaa cha Zanaco. 4. Timu zilizoshuka daraja ligi kuu bara na kwenda ligi daraja la kwanza katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema Lina Chege, Juma Nature, Professor J kupagawisha mashabiki Simba Yanga ni huko Kigoma. Upasuaji wa Rashford bado. Habari nyingine nasema Gomes afichua siri ya ubingwa. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya mchezaji wa Yanga akiwa anawania mpira mbele ya kipa wa Dodoma Jiji. Mchezo ukiwa ni wa mwisho kabisa wa ligi kuu Tanzania bara huko mkoani Dodoma katika jiji la Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema 18,000 kuiona Yanga Simba. Ni watazamaji 18,000 tu ndio watakaoruhusiwa kwenda kuishuhudia Simba na Yanga katika mchezo wa fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup huko Lake Tanganyika katika mkoa wa Kigoma. Boko avunja rekodi ya wageni, Manula akitakata. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Boko akivunja rekodi za wageni kuchukua kiatu cha dhahabu katika ufungaji bora, na sasa ameweza kukitwaa akiwa kama raia wa Tanzania. Makocha wasema changamoto kibao ligi kuu bara.
Na habari nyingine nasema Yanga kupiga kambi Morocco. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema TFF yafungua dirisha la usajili kufungwa Agosti 31. Habari nyingine nasema Vanessa Mdee ajifungua mtoto mwenyewe akanusha kiutani. Habari nyingine nasema Rais wa Zanzibar avutia washiriki NMB 5K Run 2021. Na Simba Sports Club kuiwahi Yanga Kigoma. Ni gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Yanga wajazwa mkwanja. Kigoma, michezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup, mashabiki 17,000 tu ndio watakaoingia katika uwanja wa Lake Tanganyika kwa mujibu wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema wote kambini chini ya ulinzi, hao ni Dar es Salaam Young Africans. Simba noma wanne huyu hapa. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Awaachia Yanga manyoya, hii ikiwa ni exclusive. Aishi Manula asema nina jambo langu Afrika. Na kirafiki EPL Arsenal versus Inter Milan Julai 25. Habari nyingine nasema usajili EPL top 6 kumenoga. Chelsea yamuweka Werner sokoni. Kwa Boko Waswahili wamejijibu. Huyu ni Dokumwembe akiandika makala hiyo juu ya Boko na wageni. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema Arteta asema nataka hawa Arsenal. Kina nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Sport Extra bado linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Azam FC yashusha striker Mzambia baada ya usajili kufunguliwa. Nabi avuta striker matata Yanga. Nabi avuta striker matata Yanga. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Anasema usajili, dirisha la usajili Bongo limefunguliwa Julai 19, linafungwa Agosti 31, 2021. Na habari nyingine anasema Simba wasema tutaivua Al Ahly ubingwa wa Kafu. Saido afunguka hatima yake Yanga. Na habari nyingine anasema Gomez asema tunakwenda Kigoma kulipa kisasi kwa Yanga. Larry Bwalya apigilia msumari. Sarpong aigomea Yanga kivipi tena? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine sema usajili wa Sancho United pressure tupu. Ni gazeti la Sport Extra likihitimisha kurasa za mbele za mwisho kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 20 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.